Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutokea area code +1 kipande cha Marekani, rappers wawili wa kike Cardi B pamoja na Nicki Minaj walitajwa kuwa na bifu na watu wengi walidhani kuwa huenda bifu hilo litakuwa karibuni kuisha, lakini bifu hilo hapo limefungua ukurasa wake mpya baada ya wawili hao kuzichapa kwenye pati kubwa sana nchini huko. Cardi B na Nicki Minaj walikutana kwenye pati kubwa sana ambayo inafahamika kama Harper's Bazaar Fashion Week mjini New York usiku wa kuamkia leo, ambako Nicki Minaj alikuwa akipiga picha na Kelly Rowland pamoja na Lala Anton, na Cardi B akapita katikati, huku Nicki Minaj akaamua kukanyaga gauni la Cardi B kwa makusudi na ngumi zikaanza, ambapo baadhi ya video zinamuonyesha Cardi B akiwa amevua viatu na kuanza kumrushia Nicki Minaj. Wigi la Cardi B likatolewa wakati wa ugomvi. So far baadhi ya picha ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zinamuonyesha Cardi B akiwa ana nundu upande wake wa kushoto, yani amevimba hivi kwenye nyusi mpaka huku juu, hii ikiwa inaonyesha kwamba ni madhara ambayo amepata kwenye ugomvi, ambapo mashahidi wengi wanasema kuwa Nicki hajafanya chochote kumuudhi Cardi B na ugomvi ulivyoanza alitulia bila kusema wala kufanya chochote. Cardi B ameumia usoni, lakini kwa upande wa Nicki Minaj hakuna picha ambayo inamuonyesha akiwa ameumizwa wala kujeruhiwa wakati wa tukio hilo. And Cardi B baada ya tukio hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kulidadavua vizuri na kutaja sababu za wao kugombana siku ya pati hiyo, ambapo Cardi B amefunguka kuwa amechoshwa na tabia ambazo Nicki anamfanyia dhidi yake, ikiwemo kumpakazia maneno ya uongo, kuwatishia na kuwakataza baadhi ya wasanii kufanya naye kazi. Akafunguka pia kuwa ni heri aongee vingine, lakini sio kuongelea maisha ya mtoto wake. Hapo ndipo uvumilivu utamshinda na atafanya chochote anachoweza. And of course, kumbe si mara ya kwanza. Cardi B anaeleza pia aliwahi kumtokea uso kwa uso na kumchana kuhusu matendo yake, na siku zote Nicki Minaj amekuwa akifyata mdomo na kuwa mpole. Kibongobongo tunaweza kuiconnect story hii hapa back in the days, Mr Nice na Dudu Baya ambao walikuwa wakiingia kwenye headline mara nyingi zaidi kutokana na wao kuzichapa uso kwa uso na mbele za watu. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nao in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.